Kwa sababu Dotto amekuwa ni mtu ambaye anatumia maneno mazuri kufikishia jamii, hasa kuitangaza Zanzibar na Kizimkazi yake. Anatumia nguvu nyingi, anatumia kila kitu kizuri, lakini mwisho wa siku sisi ndio tulikuwa tunatarajia hili siku moja na rais naye aone mchango wetu ni upi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nimefurahi sana, lakini namuombea mambo makubwa zaidi zaidi kwa Dotto yamfikie. Lakini na kwa upande wa rais tunamshukuru kama sisi vijana wake tumefarijika, tumeona namna gani kumbe hata yeye anaweza akatutia moyo wa kutupa hamasa, kwa sababu ukiona unafanya kitu mpaka rais kimemfikia na ameweza kukielewa, ni kitu ulikifanya ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana sana, na namwombea tu Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais apewe afya njema, aongoze taifa letu vizuri na zaidi ya hapa, na mpaka ya kuongea naisha. Lakini mtu ambaye nimefurahi, mimi binafsi nimefurahi kwa upande wa Dotto, kijana wangu tumekuwa naye zaidi ya miaka 3, tumeanza toka hamna kitu, lakini leo paka taasisi kubwa kabisa ya nchi imeweza kumtambua na kumtaja, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana sana sana, ila kwa upande mwingine nasikitika kwa sababu atanikomesha sana kwa maneno.
Unajua lazima akunyoshe.
Atanikomesha sana kwa maneno. Itabidi na mimi sasa niongee, jamani mama, na mimi kijana wako nitasemwa siku moja kwenye event chochote nijipenyeze penyeze na mimi nipate picha nimlipe huyu.
Okay, hongera. Mwanzoni watu waliona Dotto akizungumza akitambulisha Tambuu Motors na kuzungumzia issue ya mama Kizimkazi. Saa hizi rasmi tunaona mama amewatambua bwana. Umepokeaje hii kwanza?
Mimi nimepokea kwa furaha kubwa kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri yetu ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan ana mambo mengi ya kufanya. Lakini ukiona kwamba kumbe hata sisi ambao tunajaribu kupiga kelele kupitia njia yetu ya mtandao inaweza kumfikia, ni kitu kikubwa sana. Kwa sababu Dotto amekuwa ni mtu ambaye anatumia maneno mazuri kufikishia jamii, hasa kuitangaza Zanzibar na Kizimkazi yake. Anatumia nguvu nyingi, anatumia kila kitu kizuri, lakini mwisho wa siku sisi ndio tulikuwa tunatarajia hili siku moja na rais naye aone mchango wetu ni upi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nimefurahi sana, lakini namuombea mambo makubwa zaidi zaidi kwa Dotto yamfikie. Lakini na kwa upande wa rais tunamshukuru kama sisi vijana wake tumefarijika, tumeona namna gani kumbe hata yeye anaweza akatutia moyo wa kutupa hamasa. Mimi ni muumini wa mafanikio ya mtu mwingine. Mimi dini yangu inasema ukimwombea mwenzio kheri, Mwenyezi Mungu anakulipa wewe zaidi. Kwa mimi hata timu yangu ndio wanaijua, mimi mtu wangu, mimi niko radhi mwingine apate. Napenda sana maendeleo ya mtu mwingine. Kwa hiyo Dotto ni mtu ambaye tumekuwa naye toka zamani, tumeanza kuposti mitandao ya kijamii, Dotto amemjua watu, lakini mimi nashukuru sana Dotto anakuwa mkubwa na mimi nataka awe mkubwa zaidi ya mimi.
Uogopi?
Siwezi kuogopa kwa sababu mwisho wa siku Allah anampa mtakaye. Hizi riziki, lakini Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Ushanifahamu eh? Kwa hiyo kwa mambo ya riziki Allah ndo anakadiria. Umeshanielewa? Kwa hiyo hizi kadari za Allah Dotto ashapangiwa itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo huwezi kuchukia kufurahi. Mimi nafurahi na namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Namuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenye aonekane zaidi, angae zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahi kutoka moyoni kabisa.
Lakini katika sherehe hizi kuna watoto wangu maarufu Dotto Magari, niliona manywele nywele yake, yuko wapi? Huyo hapo Dotto Magari, huyo ni mtoto wa mama na hapa ipo.
Wewe una hela hii, siwezi kushindana na mimi. Matajiri hao. Tajiri, mshamba huyu Issa njoo. Tajiri yangu mimi VIP, njoo kuuzie na hili, njoo. Muuzie na hilo, mshamba huyu. Haya, unaweza kununua na hili. Eh bwana, ngoja viongozi pisha kidogo. Viongozi wapite. Kati pale viongozi. Kati pale viongozi.
Doto unasema?
Viongozi wanapita. Viongozi wanapita, viongozi wetu.
Unasema Dotto?
Hawezi kununua gari huyu, hana hela ya kununua gari. Tajiri yangu utakaleta lingine lile. Unajua tunayo mengi.
Yapo tu.
Wewe una uwezo. Moja ndio magari yako yote haya. Moja ile ndio gari zako zote hizi. Una uwezo. Hela si mchezo. Issa wewe ni mtunza pesa. Wewe mtunza pesa. Lakini tunashangaa tu tajiri Issa Tambuu. Unapendaga kuitwa tajiri, utakuja kuambiwa mtu kuna kiwanja cha B unayo. B si ndo maisha yako yote na nyumba zako za mchanga kutoka kuvuja maji huko. Machizi. Huko kama chizi.
Hello hello, mambo vipi washikaji zangu wa Tambuu Motors? Bwana, kuna hii bidhaa mpya bwana. Hii ni Subaru 2013. Usajili wa juzi tu EFM 173. Gari iko Tambuu Motors, lakini gari na viwango vizuri sana sana sana. Gari bwana.
Inataka milioni 27 na laki 5 tu. Nisikilizeni, hii gari inataka milioni 27 na laki 5 tu, lakini gari ni kali sana, ina kilomita 80,000 tu. Gari tayari imeshawekwa redio, gari imeandaliwa kweli kweli, mashallah. Gari interior yake ni black, lakini woo, mashallah. Ewa gari ni kali, halafu kali tena. Nakukaribisha sana Tambuu Motors uje ukague gari hii na ulipe uondoke nayo. Karibu sana Tambuu Motors kutoka Kinondoni Studio. Wizara ya Ardhi tumeizingatia, ni kitu muhimu kuliko chochote. Niliwaambia Wizara ya Ardhi tumezingatia, muhimu kuliko chochote. Karibuni sana Tambuu Motors.